Habari yako, karibu hapa Ndanda na Narung'ombe, Kariakoo, Dar es Salaam, ambapo anapatikana mtoto Adil Saad, shabiki machachari na nguli kabisa wa Young Africans Sports Club. Ni mechi ya mwisho, Yanga anahitaji alama moja tu kutangazwa kuwa bingwa wa ligi ya NBC Premier League. Basi nasi tupo nyumbani kwao hapa na huu ndio mtaa wake ambapo Adil anaishi. Habari njema ni kutoka kwa K4S Security, mabingwa ulinzi nyumbani Tanzania, mabingwa hawa wa kulinda binafsi, nyumba, godown au kitu kingine chochote ambacho kinahitaji ulinzi, K4S Security wapo kwa ajili yako. Lakini habari nzuri ni kutoka kwa Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka nyumbani Tanzania kwa bei rahisi kabisa. Lakini habari njema zaidi pia ni kutoka kwa Josen Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi, mbao, nondo, rangi, wenyewe wanakuuzia tu kwa bei nafuu kabisa, wanapatikana pale Buguruni Chama. Hapa ndipo ambapo anaishi Adil. Twende ndani tukamtazame Adil anapotazama mchezo wa Young Africans dhidi ya Coastal Union ambao Yanga anahitaji alama moja kuanzia mwanzo mpaka tamati. Shauku yake ikoje? Basi twende. Adil ni miongoni mwa mashabiki ambao tangu mwanzo mwa msimu amekuwa akipenda sana Yanga na ana morali kubwa na Young Africans. Mi hapa nyumbani bwana, naingia tu. Karibu mwanamichezo, karibu.
Sisi ushasikia mabingwa wa nchi, mabingwa watetezi Young Africans wanaambia sisi tunawapa happy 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 new year. Fiston Mayele akienda kudonoa kule pembeni sasa, kama kawa yake mzee anapiga cross tu majanga, watu wanaruka na anawafanya happy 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 new year.
Sawa, njoo tukae hapa kwanza Adil.
Yaani siku ya miaka
Alafu na ndugu zako hawa wote watu wa Msimbazi hawa.
Simba sio haki.
Si wote si wote mashabiki wa Simba.
Yani sisi hatufuatilii, yani unafuatilia mwenyewe. Yani sio, yani unamwona Simba na mimi naenda kule. Unachagua mwenyewe timu yako unaipenda.
Niambie, umeonaje mchezo wenu dhidi ya Coastal Union?
Coastal anaona mchezo ukipigwa uwanja wa Benjamin Mkapa, kuona Yanga ukipiga kabumbu safi kabisa, wakipiga biriani sambusa pembeni, umeona sasa, yani Banga kama anapiga mpira na miguu kugusa na kichwa tap.
Vipi?
Yani anamaliza kati kote. Hadi uwanja unakuwa una rangi.
Umeona zile t-shirt za mabingwa Yanga Afrika. Huyo nani huyo?
Kalala Mayele.
Fiston Kalala Mayele na kocha Nasreddine. Yule mzungumziaje kocha wenu? Kocha wenu anaitwa nani?
Kocha Nasreddine Nabi.
Nasreddine Nabi. Kocha ambaye hajafungwa mpaka sasa hivi.
Yani ana uwezo, anaweza akakubadilishia mambo. Yani ukaona ashafunga. Anaweza akakubadilishia hata dakika 73.
Akafanya substitution.
Kwenye substitution mara anatoa kule Morocco akiingiza kule Makambo. Yani maseka wawili wanavamia wote. Yani wote wanaenda mbele kusaidia goli.
Ndio.
Kipigo sako sote tunajaa. Akichoma choma kisogeza shuti. Kandamiza golini kwao. Goli ikishinda tunaenda kwa donoa kaka kaka.
Tunaenda kwa donoa tu ta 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 kama Mayele.
Tunatetema tu.
Hadi huu ubingwa bwana Yanga wameukosa kwa miaka 4. Sasa hivi ndio huu mwaka wa 5 anaupata huo ubingwa.
Yani walikuwa wale Yanga walikuwa yani hawaeleweki.
Niambie
Sasa hivi wameweka kikosi, akaja Nasreddine Nabi akasimamisha sawa imara.
Amesimamisha kikosi. Kipo vizuri.
Hiyo
Sasa Yanga wamesema wataweka na surprise hapo.
kama kawa yetu yani.
Unatamani nani asajiliwe na Yanga?
Anatamania Aziz Ki na Simon.
Stephane Aziz Ki. Unamjua kumbe?
Namjua. Alafu na Simon Msuva. Yaani hao wawili hao nawatamania. Yaani nikiwapata tutakuwa tunawafunga sana.
Simon Msuva na Aziz Ki.
Yani Mayele pale, alafu kwa Morocco, si Morocco anapenda kaa.
Simon Msuva anakuja
Tamtia Simon Msuva kila time goli. Goli. Si Simon Msuva anacheza, alikuwa anacheza Yanga B. Mbona alikuwa anafanya mambo vitu. Alikuwa kashachukuliwa Yanga
Mayele sasa hivi ana magoli mangapi?
16.
Umehesabu?
Yaani sio na hesabu, na yajua haya magoli.
Unajua yote magoli 16.
Yaani magoli unasikia mmoja akapiga kichwa, mmoja akapiga tikita, mmoja yani mabeki wote wamejaa goli na kusogeza akapiga. Ndio magoli yake.
Mayele amemzidi nani? Magoli.
George Mpole kampita assist moja na goli moja.
Kwa hiyo Mayele ana assist ngapi?
Ana assist sasa hivi 4.
George Mpole.
3.
Magoli ya George Mpole.
Ana magoli 15, alafu Mayele 16.
Mayele ana magoli 16.
Sawa Adil. Waambie kitu hawa mashabiki wa Simba. Hapo nyewe hebu njooni hapo. Mbona mmepoa? Hebu kile basi waone. Mbona mmepoa hivi? Mpeni mkono, mpeni hongera zake huyu. Huyu si mmemsumbua nyinyi huyu. Njoo kwanza mmoja mmoja hapa anaongea naye. Mbona nyinyi mmepoa sana? Kaa hapa. Ehe, mmoja akae kwanza hapa. Wewe mbona umepoa hivi? Unaitwa nani?
Fuad.
Fuad. Fuad, wewe Msimbazi. Wewe unashabikia Simba.
Ndio.
Unajisikiaje sasa Adil anakushinda? Adil sasa hivi tayari bingwa, Yanga bingwa, sasa hivi anatembea anatetema hivi.
Kama nipenda kwa Yanga.
Na wewe kwa Yanga? Unataka kweli kwa Yanga? Adil umemsikia huyo?
Yaani sisi mimi yani wananitukanaga sana na sisi
wanakuambia wewe bwana wewe mwananchi.
Tukutaki.
Utakutaki Simba.
Tukamwambia na mimi tunamkataa. Atakuja kutuloga.
Watakuja wenyewe.
Atakuja wenyewe.
Sasa hivi amekuja.
Kusema hela nini njoeni.
Hamjawaita, wanakuja wenyewe.
Kawaida.
Kwa hiyo sasa hivi mwananchi.
Kaka yake haeleweki sasa hivi.
Unashabikia Simba. Sasa hivi unashabikia Simba.
Kaka yake kavaa jezi ya Yanga kabisa amekimbia.
Akaja alikuwa anashabikia Simba.
Simba kabisa na anagombana na mimi. Sasa hivi kavaa jezi ananiomba mimi jezi. Mimi nifanyaje?
Unataka kwa wewe umehamia Yanga kweli au?
Ndio.
Mimi bwana sikuamini ujue.
Yaani
Kwa msimu ujao wewe Yanga. Unaanza kushabikia Yanga.
Yaani sijui nikwambie. Huu msimu uliopita ule, yani mpaka sasa hivi alikuwa Simba. Sisi kanyamaza kimya. Nikamwambia mimi sigombani sana. Mimi mtaniona. Mambo ya kabumbu siongei sana. Mambo ya kabumbu.
Mambo ya kabumbu, mambo ya mpira. Forward nenda kakae. Ngoja nizungumze na Awadhi. Wewe ndo Awadhi eh? Amar, mambo vipi?
Fresh.
Amar, unaniambia fresh wakati umefungwa. Fresh vipi sasa? Niambie, Yanga sasa hivi ndo bingwa. Wewe unajisikiaje?
Fresh tu.
Unajisikia fresh tu. Na wewe unahamia Yanga?
Ndamani kuhamia Yanga.
Lakini moyo bado una sita moyo. Uko unajikaza sasa hivi. Wewe bado upo Simba. Ila Yanga unatamani tamani, ila kama mambo kama moyo bado hutaki.
Na nataka.
Unataka kuhamia Yanga? Hadi umewafanya nini wenzako? Wote wanataka kuhamia Yanga?
Yaani nimewafanya yani kama hivi. Chwap nimewachanganya.
Umewachanganya akili.
Sana jua nakwambia. Kwanza huyu alikuwa Simba, ajua hata wachezaji Simba. Akaanza wanaanza kila siku anaimba. Sio kweli. Yanga tamu.
Yanga tamu.
Mpira mpira na JCM.
Yanga tamu.
Mitungi Yanga tamu.
Kwa hiyo subiri kwanza Adil.
Yaani
Hawa wote wanahamia. Mimi najua kuna mmoja tu atakuwa sio Yanga, hata hamia Yanga. Wewe ndio umehamia Yanga sasa hivi.
yaani hawaeleweki, yani wako wengi.
Hawaeleweki, umewachanganya.
Yaani walikuwa wanagomba sana Simba ndio anachukua, yani hakubali mpaka Simba achukue. Alafu Yanga bingwa.
Waambie hawa Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Njoo wewe naye kaa pembeni. Ngoja nimsikilize na huyu huku naye. Kaa pembeni kwanza. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Mohamed.
Mohamed. Mohamed yeye ndio shabiki wa Simba sasa. Au unataka kuhamia Yanga? Mohamed kakataa. Umeona Mohamed kakataa?
Sisi yani wewe mbona wako wengi? Yaani hapa wako wangapi?
Hapa hapo watatu.
Watatu. Afu yani hapo sio wako watatu, wawili wako Yanga unayosema. Afu na kaka yake huyu. Anakimbia kabisa, anavaa shati ya rafiki yake Yanga, anakimbia nayo.
Mohamed, kwa nini hutaki kuhamia Yanga?
Si kwa sababu tushachukua hizi mara nyingi, hao ndio mwezi wa tano
Mara nyingi. Ndio kwanza unachukua safari hii.
Tunabahatisha iko.
Umebahatisha. Mwakani nanyi mtachukua.
Tutachukua inshallah.
Inshallah. Bwana huyu anakuambia mwakani watachukua kombe.
Makomi atachukua tu, afe Masai. Yaani afe Masai afe punda.
Afe Masai afe punda.
Mzigo fike. Tukubali sisi.
Yanga lazima ichukue tena.
Yaani tunachukua. Yaani sio achukue tena, tunachukua.
Mnachukua mara ngapi? Back to back mara ngapi?
Yaani kama tunawafikia tena. Hao wamechukua kombe la Mapinduzi mara moja. Sisi tukanyamaza. Wanaanza wanaringa wanashangilia, nikamwambia nyie mnachukua mara moja, si mara mbili. Imeisha hiyo.
Sawa. Kuna mchezo wenu dhidi ya Coastal pale, kuna mchezaji wa Coastal Union alikuwa anacheza sana. Unamkumbuka?
Anacheza sana, namjua.
Anaitwa nani?
Anaitwa nani? Pan nani?
Akpane.
Akpan.
Vincent Akpane.
Vincent Akpan.
Yule vipi unatamani aje kwa wananchi pale?
Yani sio wale wananchi. Sikaonyesha kwa sababu yani Nabi hajaweka kikosi cha moto. Angeweka kikosi cha moto asingetembea vile. Hapo Mwamnyeto, unaonyesha sana ukaba tu.
Asingetembea vile.
Kwanza kakaa ukapiga chenga na fei. Hadi anatambaa na lala. Sasa kufanya.
Sawa. Unamjua Babu Kaju?
Huyu anaitwa Babu Kaju, anaambia Azam twendeni tukala kwa Babu Kaju. Sasa hivi anataniwa Babu Kaju, anapiga pasi visheti bamia kule. Wow.
Salum Abubakar Shoboi.
Umeona pasi yake?
Kuna pasi kaipiga hivi.
Yani imeingia Alafu kaiona kama offside, kasema imeisha offside.
Kaichopo hivi. Feitoto akaichukua.
Kamuona kabisa Feitoto sikatoka huko. Akaiwai, akaiingiza, ka play.
Fiston Kalala Mayele.
Yani hata haja play, yani hata hajapiga shooting.
Hajahangaika.
Katuliza, kapiga. Kawaida hizi.
Yamefungwa magoli matatu leo. Goli gani unalikumbuka zaidi? Unatamani ulitangaze?
Goli gani nilikumbuka zaidi? Yani nimekumbuka lile goli la Fiston Kalala Mayele ile.
Lipi la kwanza au la pili?
La kwanza lile la sugiza hivi akapiga. Farid Musa sikaipiga chopo taelewa yani. Oya, akaisugiza, akaisugiza, akaisugiza. Makawa gani mabeki. Akapiga shuti. Mayele akamwambia happy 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 New Year, tunatetema. Atuelewi.
Umeona mafataki?
Naambia
Surprise hiyo umeona hiyo?
yani hapo bado, hapo ndo kwanza inaanza tu.
Hatari hiyo. Hapo huu ndo kwanza sherehe za ubingwa zinaanza.
Umeona? Tunaambia makapu ya magoli haya hapa yamejaa.
Kama itakuwa inajaa magoli tayari.
Yaani ishajaa, sio yamejaa. Ishajaa.
Umemwona Chico Ushindi?
Chico Ushindi kibanza banza.
Wa kubanza.
Yaani leo kapiga mpira, yani leo yani yeye, yani leo wamepiga mpira wengi sana.
Watu walikuwa wanasema oh, Chico Ushindi wa kawaida. Kumbe mchezaji Chico Ushindi sio mchezaji wa kawaida bwana.
Yaani hao sio wafuatilii kabumbu nyingine mechi nyingine. Wala umeona kama screen protector.
Djigui Diarra.
Kafungwa mechi ngapi ile? Hajafungwa hata mechi moja kwa mechi mfululizo.
Ana clean sheets ngapi? 14 sijui 10 ngapi?
Kasave penalty umeiona Geita Gold. Afu mimi niko uwanjani sherehe na hapa nishaanza kugomba gomba. Akasema au Diarra na save tayari. Nishakaa chini. Watu wanahangaika hangaika, mimi nikamwambia tulia.
Sawa.
Djigui Diarra kokoti.
Manara unamuona? Manara analia bwana. Haji Manara Bugatti.
Bwana mjue nani anamweza Bugatti?
Unamuona huyo nani anaongea huyo?
Maya.
Fiston Kalala Mayele. Hadi likija swala la kuzungumza akiwa anaona wachezaji wa Yanga bwana vitu vingine usikilizi kabisa.
Na visikiliza yani leo sikisa nyie mmekuja yani
Kwa hiyo sasa hivi vipi uwanjani utakuwa unaenda? Sawa, mechi zijazo.
Mejizia tunaenda.
Utakuwa unaenda ende kuendelea kufurahi tu.
Furahi tu yani tunachinja sisi.
Mnachinja tu. Sawa, mwana michezo, mimi bwana Uncle Adil lazima tuzungumze bwana Uncle Adil. Huyu bwana Adil amekuwa akikwambia kila siku twende uwanjani, twende uwanjani. Leo mimi nimekuja nyumbani tunaongea watu wote humu ndani. Asalamu alaykum.
Salam, alhamdulillah.
Kwema. Wewe mwana, wewe sio Yanga. Mimi sinajua.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Lakini napenda kumpongeza mjomba wangu leo kupata ubingwa kwa sababu misimu karibia minne nimechukua ubingwa. Naogopa zeke mapema. Kwa hiyo nimeona bora apate ubingwa kabisa.
Atakuwa kila siku moyo unamuuma tu.
Kwa hiyo mwacha ajifariji, lakini mwakani atatia sana huruma.
Sasa hivi mwakani utatia sana huruma.
Yaani mimi yani simsikilizi mtu yoyote. Yaani mimi binafsi.
Wewe binafsi, wewe mwenyewe.
Yaani leo yani nyie si mnajiita Simba mtakuwa panya.
Huyu safari hii tumemwachia ubingwa, lakini msimu unaokuja mimi ninavyoona ni hata
Haiwezekani. Tayari mshaanza kusajili na wachezaji kina Moses Phiri.
na surprise tayari. Kwa hiyo tunasubiri surprise ya kwao. Wanataka kuwachukua kina Msuva, sijui kama alivyosema wachezaji wameachwa hao. Sasa hivi wako Kambiaso, sijui Yanga B, mchezaji gani sasa yule?
Mchezaji gani Msuva?
Msuva mchezaji gani? Sasa uwanja mkubwa mnamweza nyie. Mtu mnamweza uwanja mkubwa anawakimbiza hadi mnachoka.
Kafi, niambie msimu mzima huu tangu unaanza, Adil anashangilia Yanga, anashangilia Yanga, mwisho wa siku anatimiza ile ndoto yake, alikuwa anatamani kuchukua bingwa, anatimiza ile ndoto yake.
Uwanja mkubwa hapo unajaa.
Niambie ulikuwa mwaka wa aina gani tangu mwanzo mpaka hapa ambapo Yanga wanatangazwa kuwa mabingwa?
Kusema kweli mwaka huu umekuwa mwaka wa bashasha sana nyumbani. Yaani tunakuwa tuna kutokana na Yanga inafanya vizuri, basi akiwepo yeye nyumbani kunakuwa kuna pressure ile, unakuta bi mkubwa bana mrudishe kwao, anasumbua huyu hivi na hivi. Lakini sisi tunafurahi kwa sababu sisi tunapenda mpira. Kwa hiyo mimi napenda kumpongeza sana Adil na namshauri Mwakani bora awe Simba kwa sababu
Umesikia ushauri huko?
Yaani labda ushauri yake, lakini ushauri wangu Yanga amua kwenda mbele.
Yanga.
Yanga mimi nakwambia hivi mwakani watatia sana huruma.
Watatia sana huruma kivipi?
Sisi tumemburuza miaka mingapi? Miaka 4 tunamburuza.
Minne.
Yaani za nyesi mmetulia. Yaani anayoanza sisi tunaimaliza.
Miaka 4 alikopo wapi huyo Adil?
Miaka 4 ulikuwa wapi wewe?
Yaani wewe, yaani mimi yaani pale bado mdogo pale mamangu alikuwa ananivalisha yani jezi anafurahi.
Miaka 4 iliyopita ulikuwa wapi?
Mimi kwa Simba sijui hapo sina akili.
Ah, ulikuwa Simba.
Mdogo, mimi mdogo.
Kumbe bwana Adil alikuwa Simba bwana. Alikuwa
Alikuwa Simba damu huyo tulikopo.
ikawaje ukamia Yanga?
Kwa sababu mimi nilipokuwa mdogo ananivalisha shati ya Simba. Hiyo naona kila masaa. Alafu baadaye nikaanza kusijui jui timu pale sijui yani sijui Yanga Simba.
Ulikuwa bado hujajielewa, bado huna akili.
Yaani Simba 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 naichukulia tu yani. Yaani Simba Simba tu Simba.
Unachukia.
Watu wananivalisha. Sielewi mimi timu gani. Mimi naivaa tu ili mradi kama shati tu nakimbia.
Sasa hivi unaweza ukipewa jezi ya Simba unaweza kuivaa?
Yaani jezi ya Simba. Yaani bora hata nivae yaani shati bila kuvaa jezi yoyote miaka yote, lakini sivaa jezi.
Ila sio jezi ya Simba.
Mimi kuna kitu kimoja napenda kuwapongeza Yanga kuchukua kombe la ligi kuu ya Tanzania, lakini wakae wakijua ndio kombe lao la kwanza na la mwisho.
Okay.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Mechi ya leo dhidi ya Coastal Union tumetulia, tumeangalia mechi. Mimi nadhani Coastal watajipanga na kuweza kujua makosa yao kwa wapi, kuweza kujiandaa na kuweza kukabiliana nao, kuchukua ubingwa wao, kupeleka Tanga Mkwakwani kama kawaida.
Ule wa FA ule. Tanga kone.
Amchukui tena kombe.
Wanaenda kuchukua, wanapeleka kombe jijini, si hatuelewi. Yaani sisi, yaani Nabi dakika zenyewe mshashinda, watu wanafurahi tayari, Costa na inu.
Nabi anafanya mambo.
Nabi anafanya wewe, yaani anawapelekea. Anatoa Moroko, yaani mnaona halina akili na mtoa Moroko ili.
Kumbe anamaanisha ana akili na
Anamaanisha na anashinda. Awashinda na nyamaza, yaani sio kama tulia.
Mechi ya leo ya Coastal Union na Yanga, yani Yanga ilikuwa kwao na umuhimu zaidi kwa sababu ya ubingwa kama hivyo wanavyoshangilia. Lakini kwa Coast nadhani mechi yao muhimu ni mechi ya fainali, kwa sababu kwa Coast kuweza kufika fainali ni kazi moja kubwa.
Yeah. Yeah.
Wamepita katika njia ngumu kupita na kukutana na Azam mpaka kufika fainali. Nadhani fainali haitakuwa rahisi kwa Yanga, haitakuwa rahisi.
Haitakuwa rahisi.
Mimi naweza nikatoa asilimia zaidi ya 60 kwa Coast kuweza kupeleka ubingwa Tanga Mkwakwani.
Kuliko Tanga Mkwakwani. Sawa. Ankali njoo tuzungumze bwana. Ankali hatuwezi kukaa bila kuzungumza. Mimi nataka nizungumze na watu wote. Mwite, hebu mwite kwanza.
Wewe endelea tu. Tulia, yani endelea, yani nakuona.
Niendelee naye. Huyu ndo Yanga mwenzake. Bwana, hongera kwa kuchukua ushindi, kwa sababu kuishabikia timu ambayo inafanya vizuri ni raha pia.
Da, yani mimi nimefurahi sana yani.
Sasa hivi unaimba wimbo mmoja na Adil.
Niko naye kanipa support kubwa kwa sababu katika familia yetu ilikuwa peke yangu mshabiki wa Yanga.
Wa Yanga, lakini akatokea Adil.
Sema akatokea mjomba wangu hapa akazidi kunipa hamasa na mimi.
Na ndo mlikuwa wote mnaenda uwanjani.
Ndio mimi na yeye naenda naye kila siku.
Okay, safari hii unafikiri mambo yatakuwaje mkiwa mnaenda uwanjani? Sasa hivi mna uhakika kwamba sisi ndo mabingwa?
Tunaenda kwa furaha tu kila siku. Tutakuwa tunaenda yani tunafurahi tu hata tukifungwa tukinini ili mradi tushakamilisha.
Vipi, unaonaje huko kwenye FA?
FA tunachukua.
Mnachukua dhidi ya Coastal Union?
Tunachukua.
Coastal wanasema leo mechi yao haikuwa na umuhimu sana kwa sababu hata wangeshinda wasingefika popote, wasingechukua ubingwa, lakini hiyo mechi ijayo hiyo itakuwa balaa hiyo.
Tutawapiga tu. Tena tutawapiga nyingi, watakuwa yani washaanza kutuogopa.
Tutawapiga nyingi.
Yani watakuwa wanatetemeka uwanjani.
Mimi nikushukuru ndugu yangu.
Shukrani sana.
Sawa, Adil, tumalizie hapa. Unawaambia nini watoto wenzio?
Naambia hivi, yasi Simba, yani Simba.
Kwani kila mtoto mwenzako Simba?
Yaani watoto wote, sio familia.
Watoto wote duniani.
Familia. Familia yangu yote naijua.
Unaiambia nini?
Yaani naambie Simba hiyo yenyewe, sijui namwambia nani, sijui nani yule. Sinatia wanyama tu. Wakikaba facheke. Wanakalia hivi. Sio sio.
Sho. Bwana, hebu imba wimbo wa Yanga. Yaani imba mpira mpira mpira.
Mpira mpira na JCM Yanga tam.
Yanga tamu. Aha.
Mitungi Yanga tam. Asigombie mtu tu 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 Yanga tamu.
Yanga tamu.
Mpira mpira na JCM Yanga tam.
Yanga tamu.
Asigombie mtu tu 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 Yanga tamu. Mpira mpira na JCM Yanga tam.
Mimi na kitu kimoja nimekuja hapa nataka Abdulaziz we shahidi.
Una kitu kimoja. Mimi hapa nakuwa shahidi.
Uwe shahidi katikati. Mechi ya fainali na Coastal Union. Yanga akishinda, mimi nampa zawadi udogo 50,000.
Ndio. 50,000 imewekwa.
Na yeye atatoa zawadi gani?
Na wewe utatoa zawadi gani?
Yaani mimi natoa hela yangu yote ninayokuwa nayo.
So
Toa sema bei gani tujue mashahidi wa
Tolea mimi 40,000.
40. Sawa.
40,000 unatoa.
Sawa.
Serikali yangu iko kwa mamangu, naitoa yote.
Sawa, toa 40. Mimi sikuachii.
50 na mimi na wewe sikuachi.
Asipotoa 40,000 yangu sharti nampiga bakora 3.
Na mimi masharti.
Upo tayari?
Uko tayari?
Na
Uko tayari?
Upo tayari?
mimi niko tayari.
Uko tayari kuchapa fimbo tatu?
Fresh. Mimi fimbo tatu fresh. Na wewe nakwambia hiyo siku moja. Yaani si unataka hela, usiende dukani. Lala.
Asiende dukani, alale nyumbani.
Alafu hamna kutoka.
Mimi na uhakika 50,000 yangu itapona, napata faida 40,000.
Na mimi najua 40,000 yangu itapona.
40,000 faida.
Yaani na uhakika 100%.
Hamna kulia. Hamna kulia.
Hamna kulia.
Chocho.
Show basi poa.
Mako linda mako stami.
Poa.
Nimepata mjomba mwingine hapa.
Umepata mjomba mwingine? Hebu niambie.
Nafurahi
Mjomba amekuwa Yanga huyu.
amekubali kuwa Yanga.
Huu msaliti si Yuda.
Huyu msaliti.
Njoo mwanangu wa Simba njoo. Huyu ndo Simba damu.
Oya, mtu
Huyu ndo mwanaume sasa wewe Yuda.
Yaani kuanzia kesho naenda kumnunulia jezi zake tatu za Yanga.
Za Yanga mwananchi.
Mwananchi.
Bwana wewe umehamia kweli au ulikuwa unanitania?
Kweli?
Kakubali mwingine.
Umekuwa mwananchi. Kwa hiyo unataka ununue jezi uandike jina la nyuma hapo, unaandika jezi ya nani?
Soma yele.
Mayele.
Bwana, mimi sina lingine la ziada, nikushukuru wewe mtazamaji ambaye umenitazama kuanzia mwanzo mpaka hapa napotamatisha. Bwana, watu wameweka beti hapa. Mimi nitakuja hapa, mtu atachapwa bakora tatu, mtu atatoa 40,000, mtu atatoa 50,000. Nitakuja hapa hapa nyumbani kwa kina Adil. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz. Hii ni Mpenja TV, tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania, Mapembe Lokago, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania, Josen Traders, mabingwa hawa wa kuuza bidhaa zote na vifaa vya ujenzi. Wenyewe wanapatikana pale Buguruni Chama, nenda kanunue mbao, nondo, rangi, mabati na vitu kadha wa kadha. Josen Traders. Lakini pia tunadhaminiwa na Vunja Bei, mabingwa wa kuuza na kusambaza jezi za Simba Sports Club, Tanzania Prisons na Lipuli FC. Lakini pia wanauza nguo za kiume, za kike, za watoto na za wakubwa. Jeff Trucks and Equipment Limited ndio mabingwa pia wa kuuza malori aina ya Fauna, mitambo pesa aina ya XMG. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka Konta, mwenzangu ni Gilvans Copycat the Killer. Yes, endelea kufuatilia Mpenja TV, tunazungumza michezo. Oh, nataka kuongea kitu kimoja? Ah, njoo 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 njoo. Shika hii mic.
Yaani naambia Simba tutawapa nyingi, tutaambia tunawapa 2 au 3, ndio kawaida yetu. Tunaambia pa pa za kichwa. Mwaka huu za kichwa kwenda mbele. Yaani sasa hivi woye mwenda mbele.
Asante. Oye.
Tunatetema tu.
Unatetema tu. Bwana, kwa heri.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.